Pepa jana liendaje mwanangu?
Kuwa gumu kishenzi.
Gumu. Sasa mwanangu, testi ya dakika ngapi? Yule lecture naye bwana. Asopoa.
Ilikuwa dakika 20 lakini tulisomewa kama nani.
Mlisomewa kumbe? Ah, na sisi kipindi kile tulisomewa. Lakini nikuja kugundua kuwa kwamba mdomo sometimes unaweza kukuponya na unaweza ukakuponza pia. Unakumbuka yule sister jana alienda kumuelezea lecture shida zake? Lecture alikuwa kashamsahau. Lakini sister kufika anaenda analeta anajitia na mdomo kwenda kueleza pale ndo vile akatemewa, kumbe lecture ndo akakumbuka na akamnyima max kizembe. Kwa bora angekaushia ningemsaidia lecture singekumbuka.
Sometimes inabidi usikilizie baadhi ya mambo usiyafanye haraka.
Ya, usipaparuke mdomo huu tunautumia huu unaweza kuponza na kukuokoa. Sema nini? Kuna mwanamke mmoja hivi, mimi nataka raia wa comment katika hili kwamba huu mdomo wa huyu mtu ulimponza au ulimuokoa.
Ulimponza au ulimuokoa?
Ya, ila actually inavyoonekana ni kama ulimponza. Tunaenda kuona kwamba namna gani mdomo unavyoponza watu. Kuna mwanamke fulani hivi alikuwa mbea sana, alikuwa anaongea sana gitaa. Yaani alikuwa kashafahamika mtaa mzima kwamba ni muongeaji, muongeaji, muongeaji pasipo kawaida. Unaona? Sasa siku moja yule mwanamke akaenda kuchanja kuni. Ameenda kuchanja kuni huko polini peke yake jioni jioni hivi. Katika harakati za kuchanja kuni na nini, kakusanya kuni ngapi, anataka kuondoka. Akutana na fuvu mwanangu. Fuvu kabisa.
Fuvu la binadamu la mnyama.
Fuvu la kichwa cha binadamu. Kufika pale kuta lile fuvu, katamaki fuvu huku polini atafuta nini? Ni nini hiki? Akaligonga lile fuvu. Baada ya kuligonga lile fuvu likaongea bwana. Kwambia unaniumiza. Akatamaki akasema, fuvu linaongea. Jamani, maajabu gani haya? Tunajua muongeaji tena maneno mengi na nini. Akatamaki pale, fuvu linaongea jamani. Baada ya kuligonga. Alipoligonga vile ile fuvu likamwambia kitu kimoja, ile mwambia kikabila. Kabila fulani hivi likamwambia kwamba jendishwe n'abagabo wolo kushwa n'umunwa gwawe. Yaani maana yake ilikuwa anamwambia kwamba mimi niliuliwa na wanaume, lakini wewe utauliwa na mdomo wako. Yule mwanamke mwana hakutaka kulitilia manani wala kufikiria lile neno. Alichoamua, alikuwa anataka kutimiza lengo lake la umbea kama kawaida yake, akatoroka akakimbilia kijijini kwao. Kufika kule akakusanya watu, akaelezea ile situation, bwana nimekutana na fuvu linaongea, watu wakambishia, lakini aliwahakikishia lile, kwa sababu alikuwa ashamjua ni mwongeaji sana hata kitaa. Wakamhakikishia kwamba tunaenda kucheki hiyo, tunaacha kazi zetu, tunaacha issue zetu, tukifika tukakuta ni uongo hatutokuelewa.
Maana wamechoshwa na umbea wake.
Walikuwa wamechoshwa na umbea kichizi, lakini yule sister aliwahakikishia 100% kuwa ni fuvu nimekutana nalo na linaongea. Watu walikusanyika kwa wingi kwenda kushuhudia hilo fuvu linaloongea. Wakasepa mpaka kufika kule polini. Kufika kweli walilikuta fuvu kama kawaida. Walipolikuta fuvu la hiyo wakakusanyika pale, wakamwambia hatugonge hilo fuvu tuone likiongea. Yule mwanamke akagonga. Gonga fuvu aliongea. Gonga fuvu aliongea. Fanya hivi fuvu aliongei. Raia wakasala, wakajua ni muongo. Kawaachisha kazi zao huko, kawakusanyisha huko, anafikisha polini eti fuvu linaongea. Watu wakaanza kutia miasila yao pale, unatudanganya, unatuachia issue zetu, unakuja kutuambia ujinga kama huu. Unajua kilichofuata nini? Raia pale wakaanza kumpiga yule mama kwamba kawalagai na nini, wakampiga sana, piga sana, wamempiga sana, yupo pale chini, mama watu kazidiwa. Raia sasa wanataka waondoke, lile fuvu pale pale ndo likaongea mwanangu, likawaambia da ndala mubwiye yendishwe n'abagabo yera kushwa n'umunwa gwawe.
Da.
Lile fuvu likarudia kuongea, raia wakatamaki, vipi tena?
Manake nini kwa Kiswahili?
Yaani manake lilirudia ile lugha lililoongea mwanzo kwamba nilimwambia mimi niliuliwa na wanaume, ila yeye utamuua mdomo wake. Baada ya kumaliza kuongea vile ile fuvu la hiyo akashtuka, kumbe kweli linaongea. Yule mwanamke akakata roho mwanangu. Raia kuja kutamaki, kumbe wamemuuia bure, kweli fuvu linaongea. Na lile fuvu halikuongea tena. Kwa hiyo kauli moja lile fuvu ikawa imetimia. Jendishwe n'abagabo wolo kushwa n'umunwa gwawe. Mimi niliuliwa na wanaume, we mdomo wako utakuponza. Kwa hiyo mpaka pale yule mwanamke kweli ule mdomo ulimponza. Hiyo inakufunza kabisa na kukuonyesha kuwa wewe unayetutazama, ndugu jamaa na marafiki, mdomo huu chunga sana, unaweza kukuponza au unaweza kukuokoa. Keep it.
Na mambo mengine yanahitaji kusemwa mbele za watu, sababu yanakufunza kitu kingine, sio kukitangaza mbele ya watu.
Of course. Matangazo Yanafaa kwenye majumba ya burudani huko, sio kila kitu utauponza.